Mpigie mbunge wako, mpigie mbunge wako, kaswali kangu, kaswali kangu.
Jambo la msingi sana, hata kama wewe ni mkazi wa hapa, ni kwamba uwe na hii ndio nguvu yako hii. Wangapi wana hii hapa hiyo? Kakaje kupiga kura? Zote. Kumbe hao shamasika, unajua kila kitu. Wewe sogea kiongozi hapa kidogo. Tunampigia simu mheshimiwa mbunge uongee naye. Wewe ni mkazi wa Mtama?
Na Kamtama ila nimehamia tu.
Mbunge wako hapa ni nani unajua?
Nape.
Kama akiamua sasa okay bwana, sasa hivi nagombea tena niweze kuingia tena madarakani, niweze kuongoza watu wa Mtama, ungependa yapi mheshimiwa aongezee, afanye zaidi na zaidi?
Kwanza barabara ya huko juu. Kingine atuinue wafanyabiashara wadogo wadogo.
Wewe biashara ndogo ndogo. Unafanya biashara gani?
Nauza chakula.
Labda changamoto gani mbona unaipata, mbona unahisi bwana hapa hii changamoto mheshimiwa mbunge akiingilia itaweza kutatuka?
Changamoto ya kwanza anopita kutoza ushuru, ana kauli na anowatoza ushuru.
Anatoza ushuru. Ni kauli yake sio nzuri.
Hata juzi nimetoka kubatizana naye.
Mpigie mbunge wako, mpigie mbunge wako, kaswali kangu, kaswali kangu.
Sawa, ndio basi mkae hapa, tunaona tumpigie mheshimiwa Nape muongee naye. Wote kila mtu anaongea. Jambo gani ambalo mheshimiwa kafanya kwa miaka yake yote ambayo amekuwa anaongoza nyie?
Fanya mambo mengi. Sababu yeye kama mbunge, yeye fursa zake ni kupeleka maombi serikali kuu. Wanaita Likolombe huko kuna vinavyojengwa, kuna ile kituo cha afya pale na majengo mengine yako kule. Lakini nyongeza atusaidie kutusimamia kwenye swala la barabara za mitaa.
Mtampigia simu ili mwenyewe aweze kumuuliza. Mheshimiwa mbunge, niko na wananchi wako hapa.
Aisee, mambo Kambarage, hamjambo?
Jambo mheshimiwa.
Hatujambo, habari yako bana?
Haya, mnaendeleaje? Mambo yanakwendaje?
Bana, mambo yanasonga hivyo hivyo.
Ni hoja ya maswali sina, ila nipo kwenye maoni tu, maana si bodaboda tunapitia changamoto kwenye usafiri wetu. Sasa sana sana kwenye swala la barabara. Humu barabara za mitaani ni mbovu sana. Kwa hiyo angalia jinsi ya kufanya, kama utakuwa unasimamia wewe, kama unapeleka maoni, kama unafanyaje ili zitengenezwe hizi barabara za mitaani ili si tupate unafuu wa kunani wa kufanya kazi.
Sawa, hili la barabara za mtaani nalitambua. Kwanza kuna barabara hiyo kubwa inayopita hapo Mtama inatoka Mtwara kwenda Masasi.
Ndio.
Rais Samia ametenga fedha kwa ajili ya kuijenga yote upya. Kwa hiyo itapanuliwa na itawekewa maeneo ya abiria kushuka na kupanda kwenye magari, kwa hiyo hata bodaboda watafaidika. Kwa hiyo hiyo barabara inajengwa upya.
Umesikia?
Lakini kama mnavyojua tumeanza kujenga barabara za lami mtaani, wanajua hao kutoka hapo kwenda zahanati na nyingine inakwenda halmashauri kule jengo jipya. Lakini tumeomba fedha kwa ajili ya kuongeza barabara za lami, lakini na kuchonga zingine mpya hapo mtaani, kwa sababu huo mji, hiyo halmashauri bado mpya. Kwa hiyo bado tunahangaika kupata fedha, lakini kama walivyosema ni kweli, barabara nyingi za mtaani zina mchanga, zingine hazipitiki vizuri, kuna matope sehemu zingine. Nahangaika nazo, safari ni hatua, lakini tutafika mahali pazuri.
Mpigie mbunge wako, mpigie mbunge wako, kaswali kangu, kaswali kangu.
Mwingine mwenye swali ya mheshimiwa mbunge, njoo ongea naye hapa.
Mheshimiwa, sisi hoja yetu hapa kuhusu stendi mpya, lakini mandhari ya stendi ile inakuwa hairidhishi. Hata wageni wakipita ikionekana hapa ndo kwa mheshimiwa mbunge Nape, afu stendi kuna namna ile kidogo inakuwa mambo yanakuwa sio mazuri mheshimiwa.
Sawa, na ninalitambua. Kwanza mnajua wakati naanza ubunge kulikuwa hakuna hata stendi kabisa. Kwa hiyo tukaibuni hiyo stendi. Mwanzoni tulitegemea tupate fedha kutoka serikali kuu, zimekuwa zinasumbua. Mwaka huu kutokana na zao la korosho kuzaa vizuri, halmashauri yetu imekusanya mapato ya kutosha, na kwa hiyo tutaijenga hiyo stendi, na tumeshatangaza tenda na mkandarasi ameshapatikana. Tunaijenga hiyo stendi, na niliwaambia kwenye mkutano hadhara hapo, tunaijenga kwa fedha za ndani za halmashauri zaidi ya milioni 300 na kitu tumetenga kwa ajili ya kujenga hiyo stendi, Na mkandarasi ameshapatikana na ujenzi utaanza hivi karibuni kwa fedha zetu za ndani. Kwa hiyo na mimi najua wako watu wanasema sema mtandaoni, yani Nape na ujanja wote, hii stendi mbona haifanani? Nataka niwaahidi stendi itakuwa na heshima inayofanana na Nape, lakini itakuwa na heshima kubwa zaidi inayofanana na Rais Samia, kwa sababu hii ni awamu ya Rais Samia.
Sawa, kwenye hilo mheshimiwa tunashukuru. Lakini lingine mheshimiwa, umetuletea redio pale. Ile redio imeshaanza kufanya kazi, lakini mpaka leo watu wanajitolea tu, hawajaanza kuajiriwa watu. Sasa watu watapata vipi ajira mheshimiwa?
Ile redio nimeileta, tumeitoa kwa halmashauri. Kwa hiyo ni mali ya halmashauri ya Mtama, ndio maana inaitwa Mtama FM. Wakati inaanza kufanya kazi, muda wa bajeti ya halmashauri ulikuwa umeshapitishwa. Unajua fedha za umma hizi hamzitoi hivi hivi. Kwa hiyo naamini bajeti ya mwaka huu watatenga fedha kwa ajili ya kuanza kuajiri. Lakini hiyo redio inaingiza mapato kidogo kwenye matangazo hayo madogo madogo wanayoyatoa pale. Yale mapato ndio yanayotumika kuiendesha, ikiwemo kununua luku, kuweka sijui nani mafuta kwenye maminara kule, lakini na kuwapa nauli kidogo. Nadhani hao watumishi ni kweli wanajitolea, lakini wanapata kidogo nadhani nauli walau. Ndio maana sasa hivi walau wanapiga usiku kucha mchana kutwa. Na mimi nawashukuru wanamtama, mnaisikiliza sana redio yenu, ipendeni.
Mfanyabiashara ndogo ndogo ataka kusalimia pia.
Ndio
Za saizi
salama, mambo
poa.
Mwambie swali lako.
Mi lalamiko langu wafanyabiashara wadogo wadogo utuwezeshe. Utupatie kama ni mkopo.
dadangu. We sijui kama unajua, tuna mikopo tunatoa halmashauri pale. Mwaka huu tumetenga milioni 380, 360 au 380, na tumegawa mikopo awamu ya kwanza. Kwa hiyo mkijiunga pamoja mkawa kikundi, naweza kuwasaidia mkapata hiyo mikopo ya halmashauri, ambayo ni utaratibu Rais Samia ameuboresha kwamba 10% ya mapato ya halmashauri yanakwenda kwa kina mama, inagawanywa kwa kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo huo utaratibu upo, lakini kama hamjajiunga lazima mjiunge mwe kikundi, alafu pelekeni maombi na mimi kupitia diwani wenu nitawasaidia mpate.
Habari mheshimiwa, nilikuwa nataka kuuliza umejipangaje kuhakikisha wanawake wanashiriki vizuri kwenye uchaguzi
Katika jimbo watu wamejiandikisha sana kwenye kuboresha daftari. Mtama imefanya vizuri sana na idadi kubwa ni wanawake. La pili nitakuja tufanye hamasa ya kutosha ili wanawake kwanza wapewe kipaumbele wakati wa kupiga kura, lakini tuwahamasishe wakapige kura. Hilo ndio kubwa, na nakuomba wewe mwenyewe uwe mfano, hamasisha wanawake wenzako mkapige kura.
na washiriki kwenye uongozi? Ushirikisha, yeah.
Ushiriki hilo nalo tunawahamasisha. Wewe unajua Mtama hapo mna diwani mwanamke, huo ni mfano mzuri kabisa kabisa kabisa, na mimi nawapongezeni sana. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana. Naona watu wanajitokeza wengi kwenye serikali za mitaa huko, watu wanawake wengi tu wamejitokeza. Hamasa ya Mtama ni kubwa sana. Haya, asanteni.
Shukrani sana mheshimiwa.
Mpigie mbunge wako, mpigie mbunge wako, kaswali kangu, kaswali kangu.